This has enabled farmers raw products and now practice end-to-end production. Farmers have been able to add value and therefore maximize on profit. In the livestock subsector, as an administration through the Department of Veterinary Services, we have vaccinated over 10,000 heads of cattle against foot and mouth disease, which has been rampant in the county. We have also recharged 33 cattle dips in this financial year with acaricides to ensure that we reduce our poor yields in our cattle. Ladies and gentlemen, health is one of my key transformative agenda because health is simply wealth. My administration had teething challenges which have been partially resolved to ensure people receive quality and affordable health care. The Department of Health was able to ensure each primary hub has a maternity unit to improve our human indicators on maternal health, which were deplorable. We have also constructed the Tom Mboya Mother and Child Hospital specifically dedicated to ensure that we get the best health care for mothers and infants. This hospital is now complete, equipping is ongoing, and we are committing to operationalize the hospital by end of December 2025, that is this year. The Omwamba Kijana Teaching and Referral Hospital is now fully operational with two main operating theaters and other specialized services that have enabled the reduction of over-reliance of other hospitals in neighboring counties by 10%. My administration is committed to ensuring that we provide all services within the county by the next calendar year. I must admit that the Department of Health is still a work in progress, and I call on all the medical fraternity to work this journey with me to ensure that our people get quality and affordable health care, which is their fundamental right. I am willing and ready to work with all of you to ensure universal health care is a reality. My people, have you seen the progress we've made in the ongoing construction of a 20,000-seater stadium? This is a symbol of my commitment towards nurturing local talent, promotion of sports tourism, and positioning the county as a hub for national and international sporting events. This flagship project will undoubtedly change how we view sports and talent in this county, giving it the priority that it deserves. This Kenya shilling 600 million multi-phased project is almost ready, it's almost complete and ready for commissioning by next year. Good people, Trans Nzoia was the first county to receive a museum from the national government, a testimony that we are indeed capable of great things. We have come up with a 5-year strategic plan that will transform the Kitale Museum to one of the best tourist sites to visit in the country. This will position the county as a historical hub and boost tourism, which will ultimately increase the revenue collection. We have also collaborated with Kibabii University to promote cultural research, youth training, and heritage conservation. This is in a bid to ensure that our culture is not forgotten and preserved for generations to come. Ladies and gentlemen, environmental conservation for the home of two water towers is an area we must focus on. My administration is committed to growing 11 million trees annually. We have so far planted 11 million trees and adopted the Secondary forest in efforts to promote reforestation and reverse the adverse effects of climate change. Through the FLLoCA program, the Department of Water, Environment and Natural Resources has reduced activities, especially in the wetland areas, which serve as home to the rare sitatunga that are threatened with extinction, to conserve the flora and fauna found there. We have also promoted apiculture as an alternative source of livelihood for communities living within the wetlands. With the commencement of Trans Nzoia Water and Sewerage Company, we are committed to Improving water connectivity and serving our people with clean and safe water. The company has improved connectivity within 1 year by 20%, and we are also in the process of adopting the smart meter technology to reduce pilferage of this important resource and bolster revenue collection that will be utilized for development in the county. The education sector is thriving. In all our 434 ECDE centers, our children are receiving a 200 milliliter milk every Tuesday and Thursday. This initiative has improved attendance by 50%. We have also increased classrooms in a bid to reduce distance traveled by our learners to at most 5 kilometers, because we believe that our children deserve to receive good quality education.
Kizazi bana nimekosea katwiti.
For vocational training, my administration has increased capitation by 70%, and now each trainee receives a capitation of 13,000 Kenya shillings.
Akatwiti soma vitu sababu hizo comments Kenya bana. Kufa mzima
This has enabled the centers to run effectively and also challenged them to increase enrollment, which has gone up by 20% from the last financial year. Through our partnership with Tools to Work, the county has received tools and equipment worth Kenya shillings 15 million and has enabled the implementation of competence-based education and training curriculum that will focus on practical skills and real-world applications. The Revolutionary Nawiri program is on its second cycle. We have targeted 350 groups to be funded and awarded with a tender with a guarantee of a 40% profit. The Department of Trade will soon be issuing these tenders to the beneficiaries. I urge my people to take full advantage of this program. However, the adoption of this new e-procurement method that is being proposed by the national government will definitely hamper the payment of the objectives of this program that targets those who are vulnerable in our community.
Najua game ni late.
Service to the people is the day-to-day business of the government. My administration believes that this is the way to success in public service. We commenced the Governor's Kikao initiative, whereby the people of our ward are given an opportunity to meet with its leaders and have a discussion on their priority areas and for a way forward towards achieving them. I have been able to visit 6 wards and commit to complete the cycle by the end of this calendar year. This initiative has facilitated the registration of over 3,000 youth who have now applied for their national identity cards. 100 self-help groups have been formed to enable them begin small income-generating activities that have provided a steady income for the beneficiaries. This year's Mashujaa theme is Transforming Lives Through Sustainable Energy Solutions, a theme that resonates with in the spirit of public-private partnership the county is pursuing, an agreement with Green Island Group, who will assist us utilize our agricultural products to generate energy at least 300 megawatts, which is over and above our utilization of only 18 megawatts. This partnership, if attained, will increase revenue and improve connectivity by 20%. The welfare of our staff is critical in efficient service delivery. My administration conducted staff rationalization process that highlighted the challenges our staff have been facing in terms of remuneration and promotion. The County Public Service did not have a succession management plan that will ensure perpetuity in the public service. This report highlighted the strategy towards achieving succession management and fairness in the public service. The report will be forwarded to the County Public Service Board for immediate implementation. The Department of Public Service Management has also constructed a state-of-the-art county headquarters that will be a one-stop shop for all, which will be commissioned in the coming weeks. Infrastructure is the key ingredient in the development agenda. My administration, through the Department of Public Works, Roads and Infrastructure commenced the grading and graveling initiative, whereby each road that's graded must also be graveled. This is in a bid to improve the road network and ensure that the roads are durable. So far, over 200 kilometers of road have been graded, and we are committed to ensuring that all county roads are graveled by the next calendar year. My administration also upgraded Kiminini Market to a township status. This is our plan to grow our towns into municipalities. We will soon be officially conferring the town status and unveiling the committee that will spearhead the journey towards Kiminini Municipality. We are also working hard towards upgrading the sub-county headquarters in all our 5 wards. The department, all our 5 sub-counties. The Department of Lands and Physical Planning is spearheading the KISIP 2 program, a program dedicated to upgrading our slums by providing water, electricity, and road connectivity. The project is funded by the World Bank and is currently at 84% complete in Matisu Ward. The third Governor's Cup tournament is set to kick off on 31st of October 2025. We are giving an opportunity to our youth, both male and female, to take part in this football contest that will give an opportunity to showcase and reward talent. This year, our dream and vision is to come up with a county football team that will represent the county in the Kenya Premier League and other leagues. So I urge all of you to take part in this event that will be invigorating, thrilling, and fun. Fellow Kenyans, there is a lot we can say about the change we have seen in our great county. In tandem with our motto, unity in diversity, we must all stand united despite our ethnic differences. Herein lies our greatest strength, and no matter what befalls, let us all emulate the unity portrayed by our founding fathers in their quest towards independence. As we continue to mourn Baba our hero, a dignified statesman, a defender of democracy, whose story depicts courage, bravery, and resilience. As he ran towards Uyawi Beach and sailed to foreign land with nothing but hope, not knowing if he'll ever return to his family, not knowing what he'll get ahead of him, but he marched and spent 3 years in exile. That is his sacrifice, that his sacrifice will set his greatest love, Kenya, free. It is in this spirit that we must emulate, the spirit that transcends your own needs and focuses on the greater good.
Jamaa ameshikilia na mkono mmoja hivi
Jakom was a force to reckon with, a believer in collaboration and unity. We may not be able to fill his shoes, but we will not tire in achieving his vision of a Kenya that cares for its people, a Kenya that loves its people, and a Kenya that's united and strong. God bless Kenya. God bless Trans Nzoia. God bless you all.
Story ndio hiyo.
Asante, asante sana. Asante sana. Ningependa tu niongeze mambo tu machache kwa lugha ya Kiswahili kwa watu wetu wa Trans Nzoia.
Ndio hiyo.
Ile roho ya ujasiri na roho ya kujituma ambayo watangulizi wetu walikuwa nayo, wakaamua kupambana na mzungu ambaye alikuwa amejihami maradufu. Hao hawakuwa na silaha, na wengi walijua kwamba watakufa kabisa, walikuwa sure almost 100% kwamba vile wameamua kupigana na mzungu watakufa, lakini walikuwa wanajua kwamba wanakufa kwa sababu, na sababu ilikuwa kwamba vizazi ambavyo vinakuja ambao ni sisi tusikae yale maisha ambayo hao walikuwa wanakaa, maisha ya utumwa, ya kunyanyaswa, kupigwa, na maisha ambayo hata ukifanya kazi uone matunda ya hiyo kazi. Ile roho ya kujitolea katika taifa la Kenya imerudi chini, watu wamekuwa ni wa kujitakia zaidi.
Leo nimesikiza hotuba ya rais na imeongea kwa urefu sana kuhusu Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga hata leo baada ya kufa inaitwa posthumous, amepewa hadhi ya juu sana ambayo inapewa marais peke yake, inaitwa Chief of the Golden Heart. Kwa taifa la Kenya kila mara inakuwa ni ya mtu mmoja tu, ya president peke yake, lakini Raila amepewa hiyo. Na mkiangalia historia ya Raila tangu wakati wa Mzee Moi, alipigana na Mzee Moi, baadaye akaingia kwa KANU akakuwa Secretary General. Akaja Mwai Kibaki, walianza pamoja, wakapitana, wakapigana, wakarudi pamoja. Akaja Uhuru Kenyatta, wakapambana kwa siasa, baadaye akaingia kwa serikali. Kwa sasa tuko na Rais Ruto ambaye walikuwa pamoja wakapitana, na wakati wa kura walitokanana sana, waliongea, waliitana vitu vibaya, lakini baadaye Raila akaingia kwa serikali. Mimi mwenyewe kama yule mtu ambaye niliendesha kampeni ya Azimio hapa Trans Nzoia, nilishtuka sana wakati Raila aliingia kwa serikali. Lakini swali ni je, kama mtu ambaye amesimama kwa kuwania kiti cha urais karibu mara tano na hajashinda, na kila mtu ambaye tumemchagua ameona kwamba hawezi kuendesha serikali bila kuwa na Raila. Wakenya wenzangu, lazima tujiulize hili swali. Kuna uwezo sisi kama Wakenya tulishindwa kumchagua rais ambaye angekuwa bora zaidi kuliko watu wengine wote? Maana kila rais mnachagua lazima aite Raila kuja kusaidia kuongoza serikali. Mbona hamkumchagua Raila mwenyewe aongoze serikali? Siasa yetu inapangwa kivipi? Mnaita kitabu, mnasema nyinyi Waluhya, nyinyi na Wakale na Wakikuyu mmekuja pamoja, wengine jamii hii na ile wamekuja pamoja, wala ambao wamekuwa wengi mnasema tunamchagua huyu hamu. But which grouping is bigger? Wakenya hata hamna haja kusikiza mtu anaongea sera gani. Sasa hii taifa ambayo tunasema itoke third world ende first world itafika namna gani kama the best talent? Sisi wenyewe Wakenya hatuwezi kuona the best talent. Wakati wa kura tunatukana wale watu ambao ni wazuri kabisa, tunawatukana, tunawakejeli, tunasema hao watu ni bure. Baada ya kura tunasema wakuja kwa serikali wa stabilize the government. Hata wakikuwa kule nje serikali itaweza kusimama. Kwani sisi hatuna macho, hatuna akili ya kuona viongozi? Wakati umefika sisi sasa lazima tujiulize, kama wale wazalendo ambao walijitokeza wakati wa kupigania uhuru wakaamua kwamba Kenya is bigger, wacha tupiganie taifa letu tujikomboe, tukue taifa ambalo lina identify heroes na kuwapatia nafasi kushughulikia masuala ya kitaifa. Tusingojee wakufe kwanza ndio tuanze kuwasifu na kuwashukuru. We are a pretentious, hypocritical country. Ni nini ilizuia rais kwa mfano kupatia Raila CGH wakati alikuwa alive? Of what value is that medal to him now? Hata ivaa kwa shingo. Nasema is posthumous for what? Nataka kusema kwamba Raila alikuwa hai, hatukuwa tunaona mambo yake mazuri, amekufa ndio tukayaona. Until our country stops being pretentious and hypocritical, ile mambo yote mazuri ambayo tunasema yote yatatokomea kwenye kaburi la sahau. So mimi naomba Wakenya kabisa, Wakenya wenzangu kabisa, haswa nyinyi vijana, mambo ya ukabila tuweke kando. Ukabila imeua taifa la Kenya. Watu wanaangalia ukabila, hawaangalii maadili. Yale maisha Raila alipitia kwa mikono ya serikali. Kuanzia 1982 akasema anataka kupindua serikali, akakuwa detained without a trial. Wakati alitoka akamshika tena, ikabidi atoroke. Alivaa nguo kama mwanamke akapanda boat Lake Victoria akatoroka akaenda Uganda, akaenda Norway kuhepa kile kitu ambacho alikuwa anasema ni tafadhali fungua democratic space, chama cha KANU kisiwe chama cha siasa peke yake, watu wakuwe na fursa kuwa na vyama vingi, compete, let political ideas compete. Hiyo tu ikawa ni swala kwamba watu wanakaa chini wasema huyu jamaa lazima tuwe, lazima tufunge. Amekuja hapa taifa la Kenya, amesimama kura kama ile kura 2007, na lazima Wakenya tuombe msamaha kabisa, maana 2007 Raila alishinda kura, he won with a landslide, lakini akanyang'anywa. Wakati Raila alikuwa ananyang'anywa kura, wale ambao wanamsifu saa hizi walikuwa wapi? Where were they? Mnangoja anakufa msema, oh, he was a very good man, oh, he was what, he was a saint, what? Where were you?
Huyu jamaa anaongea uongo.
Where were you? Where were you when Raila needed you the most? Maana ni watu wa serikali ndio wanakaa chini na wanasema wacha tufinye huyu, wacha kusema. Hawasemi kwamba huyu mtu amesema ukweli ama amesema uongo.
Walienda ICC ya 2013.
As we mourn Raila, juzi juzi wameweka into law sheria ambayo inakuja kukandamiza vijana wetu. Hatuwezi andika kitu kwa mtandao. Mimi natukanwa kila siku kwa mitandao, nimekufa. The freedom of speech, the freedom of expression is in our constitution. Tuko na wabunge wanaenda bungeni wanapitia sheria ambayo ni draconian laws. Sasa huwezi andika kitu, unatetemeka, lazima utafute jina ya uongo weke pale ndio useme mtu afanya makosa. Why can't we allow our people to express themselves freely? If we love Raila, the freedom fighter, the man who was dedicated to the welfare of our people, we cannot speak from both sides of our mouth. We cannot. Huwezi kusifu Raila ni mzuri na ile maadili alikuwa anasimamia mnaanza kuikandamiza hata kabla hajazikwa. Itakuwaje? Sasa wengine wanaanza kudanganya jana kwa matanga, ati Raila aliwaambia akikufa ati wabaki kwa serikali ya broad base. Aliwaambia wapi? You are lying. Maana Raila hakuwa anajua anakufa. Hii kifo ilipata tu kwa ghafla, alikuambia serikali kubaki kwa broad based government. Lying was not part of the ideas of Raila. Raila was a man who was committed to the truth. Say the truth and face the consequences. Wale ambao wanataka kubaki kwa broad based government, do that by choice because you believe it's good. Lakini mseme kwamba Raila alisema, alikwambia wewe wapi ama uliota? Watu waache uongo bwana. Uko na freedom ya kukaa kwa serikali. But don't make it kwamba ile ni obligation kwamba Raila aseme ubaki kwa serikali. Hapana. So sisi kama wakazi wa Trans Nzoia pia nataka tupunguze hii mambo ya migawanyiko ya ukabila. Let us reduce it. Watu wanatoka nje ya kaunti ya Trans Nzoia wanakuja kutuletea story mingi hapa ambayo inatugawanyisha kabisa. Huyu ni mbaya, huyu ni mbaya, huyu ni mbaya. Kuna hao watu hapa Trans Nzoia, mimi nikiwapatia basari, nipatie mama basari, nipatie hivi. Alafu kiongozi atoke kule Eldoret akuja mwambie huyu Natembeya anakupatianga basari. Huyu mama anasema anatembea tupatia. Na amebeba basari. Atasema huyu Natembeya tupatiangi basari. Why do you behave like this? Ethnicity haitakupeleka mahali popote. Tujue kwamba we are in a cosmopolitan county, tupendane. Hata viongozi ambao mnasema kwamba hawakuji kwa mikutano, nani amewakataza kuja kwa mikutano? Ni kwa sababu ile program sisi tuko nayo ambayo inajali mwananchi wa kawaida, hao wako hiyo program. Mtu anataka utembee na yeye wakati umempatia tenda, anataka utembee na yeye wakati umeajiri mtu yake, anataka utembee na yeye kwa sababu amekulazimisha wewe ufuate maadili yake. Vile mara anakanyaga siasa, wewe mfuate hapo. The politics of deceit. Sisi wakati tulishindwa kura, Rais Ruto akashindwa kura, by law we are obligated to remain in the opposition and keep the government on its toes. This idea of making those of us in the opposition feel guilty will not work. Maana serikali lazima waambie mmefanya makosa hapa, mmefanya makosa hapa, mmefanya hapa. Sisi wote tuko ndani ya serikali tunaenda kufanya njama ya kukandamiza mwananchi.
Hamutawahi sikia mambo hata kama wizi inafanyika, mtasikia. So my good brothers who are elected with me, kama tuko kwa vyama tofauti, nyinyi focus, mko ndani ya serikali, mimi niko nje ya serikali. Let me do my job. Let me do my job. But our day is coming. Our day is coming because I know Kenya deserves better. Our day is coming. Wale watu ambao wamekuwa part of the history ya kugandamiza taifa la Kenya, they cannot pretend today kwamba they can move this country to the first world. They can't, because they have got no idea. Sawa? You can't think of creating jobs, employment for our people, na unaongeza tax at the same time. Saa hizi wanaimport mahindi kutoka nje ya taifa la Kenya. Wakulima hapa Trans Nzoia, wakulima wa Uasin Gishu, Bungoma, Kakamega, Nakuru, Laikipia, Narok wanavuna mahindi imejaa, hakuna soko. National Cereals and Produce Board hainunui mahindi. Na nyinyi wakulima mnajua kama umelima mahindi na uuzi mahindi yako kwa shilingi 5,000 kwa gunia kwenda juu, hiyo sio biashara, hiyo yote ni hasara. Serikali inajua hivyo, lakini ukiambia serikali patia mkulima wa motoshed shilingi 5,000 kwa gunia moja ya mahindi, serikali inakataa. Lakini serikali iko tayari kwenda kuleta mahindi kutoka Pakistan ilipe shilingi 10,000 kwa gunia. Hiyo pesa yote wana subsidize mkulima wa Pakistan na mkulima wa Kenya hapa hapana, naomba tu 5,000 peke yake, hawezi kumpatia. We don't need irrigation schemes kuwa na food security in Kenya. All we need is to motivate the farmer. Leo hii wakulima wakipewa bei nzuri ambayo iko guaranteed, watu warudi kwa shamba, tutalima mashamba, tutalisha Kenya. Lakini hatuwezi kulisha Kenya na tulipwi. Ukienda Uasin Gishu saa hii, where the president comes from, Uasin Gishu, wakulima wako na mahindi ya miaka 2 kwa store wanangojea bei iko nzuri, hakuna soko. Wale watu ambao wananunua mahindi ni wakora ambao wanatembea hapa na malori, anakuambia soko inasema gunia moja shilingi 1,800, lakini yako iko na unyevu ijakauka mzuri, itanunua 1,500. Kwa ndio wanasumbua wakulima hapa. So where is the government? Where is the government? Where the government must protect its people. Kenya is an agricultural country. Sisi wengi ni wakulima. Mr. President, if the economy is growing and the farmer is growing, so is growing, that economy is not growing for Kenyans. The economy is growing for cartels na matapeli. Ile siku mkulima atafurahi kwamba anaweza kulipa karo, anaweza kwenda kwa hospitali bila kuhangaika, hata anaweza kuoa bibi bila kufanya harambee. Hiyo siku ndio tutajua kwamba uchumi wa Kenya unakuwa. The rest is stories za hekaya za Abunuwasi.
Hapo sasa.
And this country iko na potential ya kugrow. Let us just put the right people in the right places without ethnic considerations and we'll be good. Mimi ningependa nimalizie tu hapo nikiwatakia watoto wetu kila laheri, kila ambao wanaenda kufanya mtihani. Usiibe mtihani. Umekuwa shuleni for 4 years. Kama hujajipanga vizuri, mambo tu ni mabaya. Sisi tumefanya mitihani. Hata ukianza kuamka saa 6 saa hii na kusoma mpaka asubuhi, it will even be worse. But just get what you deserve. Usiibe mtihani upate A, uende university, uende uibe tena, upate first class, uwe daktari, alafu unakuja kusumbua watu kwa kaunti, waambie hata kazi, unataka kwenda kazi. Mtu hapo na ugonjwa kwa mguu, unapasua kichwa kwa sababu uliiba mtihani. We wish you well, our children. Do not cheat. If you cheat in exams, you will be a cheat forever. Utakuwa unaangalia hiyo unajua sio yako. You'll walk around with a guilt conscience forever. So wewe umekaa vizuri, Mzazi amekuleta hapa, amekulipia karo, walimu wamekufunza, mazingira yamekuwa mazuri. All our children in Trans Nzoia County, just go forth and get what we deserve. And I believe what we deserve is good enough. Sisi kama wazazi wenu kuwaombea, tukijua kwamba sisi tumejitolea. Najua huko shuleni unataka kufanya mtihani, dada yako hapo nyumbani alisoma hapo university, hakuna kazi. That's why I'm talking with bitterness, because this country deserves better. It should not matter anymore whom you know. It should be simply be about what you know. And Kenya will be good. Natakia kila la heri, Mwenyezi Mungu awabariki. Tukienda likizoni, be good people. Saidia wazazi nyumbani, baraka zinatoka pale, wazazi wajivunie kuwa na watoto ambao ni wazuri. Watu wa Trans Nzoia, Mwenyezi Mungu awabariki sana kwa ile support mnaendelea kutupatia. Wengine wanasema NATEMBEYA sio anaenda wapi, mngojee mpaka siku utatangaza. Anataka kutupatia kazi ambayo sijajipanga mimi. Tunajipanga, si ndio? Na ndio tumesema hakuna kiti Kenya hii ambayo imewekea mtu mmoja, na kama Wakenya watakubali kuchagua rais kwa sababu wamempima na wamejua jamaa anaweza kuwa president, hiyo mambo tutaenda. Lakini kama itakuwa ni mambo ya wengine, muende mkaa hapo kwa kando mseme hii jamii na hii jamii na hii jamii tukikaa pamoja tutaleta rais, hiyo biashara I'm not there. Kwa sababu hiyo inakuwa kama ni business interest, mnakubaliana na kuletea watu kiasi fulani. Ukiunda serikali uniandikia watu fulani, unaleta watu wajinga kwa sababu unaleta kura, lazima tuandike kama mawaziri. Hiyo biashara Kenya haihitaji. And in the spirit of Raila Odinga, kila mtu aenda ajifanyie mtihani, ajifanyie mkutano, na ujue kwamba for Kenya to go forward we must do the right thing. You can't be doing the wrong things and expect Kenya to grow. Haiwezekani. Mwenyezi Mungu awabariki sana, asanteni.
Tafadhali naomba sote.